Abasi pale wa timu ya Simba, kama nikifanikiwa kumpata kwa jambo jema. Kabla ya kuwasikiliza wadhamini wetu, tumsikize kidogo msemaji wa timu ya Simba, msemaji wa mabingwa wa nchi. Vyema sana. Abasi ni mratibu, yeye ni msemaji ambaye ataweza kuongea, atazungumza tu kwa niaba ya uongozi wa timu ya Simba. Yuko Abbas Ali, huyu ni mratibu wa timu ya Simba, amekuwa akiratibu safari za Simba za ndani na nje ya nchi kwa wakati na ufanisi mkubwa sana. Abbas, tumemkuta si Abasi hapa Sudan. Kwa jumla kikosi kimekuja vizuri, morali vyema. Safari ya Sudan hadi wakati huu tuko mapumziko, timu ya Simba basi imekuwa ni yenye misukosuko ama yenye tija namna gani kwa upande wenu kama Simba? Maana unafanya kazi kubwa kuratibu safari zote za Simba.
Kimsingi kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba safari toka tumeanza mpaka tumefika mpaka saa hizi tumefika half time. Ukweli kabisa kwamba hatujapata msukosuko wote, kwa sababu kama unavyofahamu tulifika mapema kuja kusoma mazingira na kujua wapi kikwazo, wapi ni rahisi. Kwa hiyo tulijaribu kuviepuka vile vikwazo na kwenda kwenye zile sehemu ambazo zinaweza kuturahisishia, na ndio maana mpaka saa hizi hatujapata matatizo yote. Tunavyozungumza na wewe tuko half time, mpaka saa hizi matokeo bado ni bila bila, lakini hata ukiangalia kwenye kikosi cha kipindi cha kwanza hatujacheza vizuri sana, lakini pia hatujacheza vibaya sana. Lakini yote ya yote mwalimu ameona matatizo na ameona mazuri kufanya. Tunaamini dakika 15 hizi ndani atazitumia vizuri kuwaelekeza vijana nini tunatakiwa tukafanye, wapi tuongeze umakini. Kama ilivyokuwa nia ya kwanza ni kuja kupata matokeo katika mchezo huu. Basi tukishindwa kupata matokeo ya ushindi, basi hata draw kwetu tutakuwa mzuri.
Mm-hmm.